Silent Ocean Uni Awards msimu wa 8, kipato chako cha tosha, hakuna kusahau.
Tanzania, are you ready for the show? Kumbuka hii ni kwa mara ya kwanza tunakuletea show hii kutokea hapa Mwanza, na kama unaangalia vizuri tayari utagundua kwamba tuko Mwanza. Tumekuandalia show nzuri sana ambayo humo ndani utakwenda kuona jinsi ambavyo kwanza tumeanza vizuri tour yetu mapema kutokea Dar es Salaam tukaja Mwanza, na uzuri ni kwamba sisi tulikuja kupokelewa vizuri sana na watu wetu wa Mwanza na tulijisikia vizuri, hatukupoteza muda. Mwisho wa siku
Yes, tukadondoka pande za chuo cha Sauti, lakini hatukuishia hapo, tukasogea City College. Kutoka City College pia tukapata nafasi ya kuweza kusogea uhasibu, bila kusahau mipango, ambapo pia tulipata chance ya kuweza kuungana na wanafunzi kuweza kuwapa madini na yale material ambayo tumekuja nayo kwa ajili yao. Tunafahamu kwamba madogo au wanafunzi wanasoma, lakini kuna kitu cha ziada ambacho wamekuwa wakihitaji zaidi. Tumeshuhudia pia baadhi ya wanafunzi ambao ni wajasiriamali mle ndani. So kupitia Silent Ocean Uni Awards 2026 ni kwamba wamepata kitu ambacho ni cha ziada zaidi. Tukiachana na hiyo pia, siku ya Jumamosi tulipata chance ya kuweza kuungana au kuwaunganisha wanafunzi wa vyuo vyote kwa ajili ya semina kubwa sana ambayo watu wengi waliweza kuifurahia semina hiyo. Watu wengi waliweza kutoa shuhuda kwamba wamenufaika nayo kwa namna moja ama nyingine. So licha ya semina hiyo pia ni kwamba mchana tuliweza kupata chance pia ya kuweza kushuhudia mbungi ambalo liliweza kupigwa pale.
Ilikuwa ni hatari sana, lakini nakumbuka siku ya Jumamosi ilikuwa ni siku ambayo kwa kweli utakwenda kuenjoy kwa sababu ni siku ambayo tulikuwa tunakutanisha baadhi ya vyuo wanafanya mashindano, mwisho wa siku tupate finali ambayo tulifanya siku ya Jumapili.
Yes. Yes.
Kwa hiyo Jumapili ilikuwa ni siku pia nzuri sana ambapo utapata nafasi kuona mapema sana. Tulianza na jogging, mchana pia tukaendelea na finali ambayo tulipata mshindi ambaye mwisho wa siku alikuwa akiwakilisha Mwanza kwa ujumla. Lakini pia ilikuwa ni siku muhimu sana kwa wanachuo wa Mwanza kwa sababu ni siku ambayo tulikuwa tunaangalia talent nzima kwa wanachuo wote wa Mwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni siku muhimu sana kwa watu wa Mwanza.
Sana ilikuwa, of course ilikuwa ni siku muhimu sana, tuliweza kushuhudia talent mbalimbali. Kuna watu ambao walikuwa wana dance pale, kuna watu ambao walikuwa wanakuja kama wanaigiza, lakini mle ndani kwenye kuigiza ni kwamba wanakuwa na dance.
Yeah.
Kuna ubunifu fulani ambao for sure mimi niliweza kupata kutoka kwa wanafunzi hao.
Yes.
Nikagundua kwamba kumbe hawa wanafunzi wana vitu vya ziada ambavyo vinaweza vikaenda mjini sana.
Bana, moja kati ya kitu ambacho mimi nilikipenda kwanza ni mshikaji fulani alikuja na beseni pale.
Yes.
Nikasema, nataka kumuogesha inakuwaje?
Yes, yule alitisha.
Bana, humo ndani kuna vitu vingi sana na naamini kwamba utaenjoy, lakini pia humo ndani tumekuandalia vitu vizuri vizuri sana ambavyo wewe kama mtazamaji hautaboeka kabisa. Kwa hiyo nikukaribisha kutazama show nzima kwa sababu mimi mwenyewe niko super excited kuhakikisha pia hiyo show naiangalia tena vizuri. Mimi naitwa HK, unaweza ukaniita the most expensive and untouchable presenter in town. Niko na
Janela Julio kutoka EFM na TVE, keep locked.
20 million cash. Send it to my ex. Mwambie move on. Yes. Apunguze contact. Leo ni party after party. Simu zenu sizitaki.
kwanza tukupitishe kwenye vyuo ambavyo tumepitia. Tulianza na Sauti pamoja na Marquish na vyuo vingine, lakini nikukumbushe kwamba mchongo mzima umesimamiwa na Silent Ocean pamoja na Kilimanjaro Star Cargo na kupewa nguvu na Coca-Cola Tanzania, bila kuwasahau iCare Technology.
Naona unajigamba.
Hii ni platform moja ambayo ipo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba vipaji vinazaliwa, vipaji vinakuwa, vipaji vinatoboa. Tuko Mwanza tukiwa tunazindua Silent Uni Awards 2026. Tuko katika chuo cha Marquish hapa. Lengo likiwa ni moja, tukuweza kutambua vipaji vya watu mbalimbali, lakini pia sio hivyo tu. Kuna vitu vingi sana ambavyo tumeweza kukuandalia. Endelea kuwa pamoja na sisi, ila hakikisha umejiandikisha pale kwenye ukurasa wa Uni Awards mwaka huu hapa, ili uwe miongoni kati ya watu ambao wanaweza kusepa na maushindi. Tunatambua kwamba jiji la miamba limewatoa watu kama Fid Q pale, lakini sio yeye tu, kuna mwanangu anaitwa Young Killer, bila kumsahau mwanangu Baraka Da Prince. You never know, unaweza ukawa ni Baraka Da Prince wa kesho, au sio wanangu? Yes, tunakwambia Silent Ocean Uni Awards 2026, kipato chako cha tosha, hakuna kusapu. Wanangu wa Mwanza.
Ukiona beat kali ipo usi naibonyeza, mizuka ikipanda sometime na boost naitombeza. Speed guest hata boost naibonyeza, naipa verse kali ukiuliza na vaje na pendeza.
Zuka wa maisha hali inatisha, takipenda roho mla nyama mbichi anakula michicha. Ngoja nakupa siri dokta, niliyefikiri kwamba njaa nao sometime huweza kujenga mwili.
Bwana, si kama Silent Ocean tunazinunua hizi pipi kote kwetu. Kila mfanyabiashara ana thamani, haijalishi hichi kibox kina ukubwa gani, lakini mi nitazinunua kwa pesa ambaye huyu anaiuza kwa zote, lakini nitawapa wote kiasi ambacho kinalingana.
Tumeona unafanya biashara ya pipi, ulianza lini?
Nilianza mwaka jana mwezi wa 9. Nilipofika hapa chuo niliona kwamba hakuna biashara yoyote inafanyika.
Amepata, amekosa? Nyinyi pia mjui.
Kwa hiyo nikafikiria nikianza na biashara kama hii inaweza ikasaidia kunisaidia kununua vitu mbalimbali vya kwangu binafsi pasina kutegemea hela ya mzazi.
Eti iCare Technology, maneno yako mangapi? Maneno mangapi?
Natamani uweze kuongea na vijana ambao wanasoma lakini hawana chochote kile cha kufanya.
Maneno yako mangapi?
Kwa vijana wenzangu mimi nawashauri, utakapoona fursa yoyote, haijalishi ni ndogo au ni kubwa, lakini unatakiwa utumie vile inavyopasa.
iCare Technology, maneno yako mangapi? Mimi nataka nisikie jibu kwa sauti kutoka kwenu.
Mfano kama mimi kwa hizi jojo na pipi nilianza kwa shilingi 10,000 tu na ni hela ndogo.
Maneno yako matatu eh?
Kuna wenzangu pia wana boom au pia wana kipato cha juu.
Kweli?
Unaweza ukafanya biashara yoyote ya nguo, ukauza karanga, ukauza kokoto, ya kama hivyo, na ukaweza kufanikiwa.
Eti msanii pale,
Kwa sababu kuna changamoto ndogo ndogo unaweza ukapata, vocha zikaisha, kuna wakati unaweza ukakosa hela lunch, lakini kama una biashara kama hii ukose 3,000 au 5,000 kwa siku.
msanii mimi nataka tufanye kitu.
Tumeona pia wewe ni moja kati ya watu ambao unafanya biashara ya ujasiriamali chuoni. Tunatamani kufahamu tu kwa upande wako mipango mikakati miendelevu kuhusiana na biashara yako ya pipi huku ukiwa unaendelea kusoma.
Kwa muda huu hapa, kwa sababu niko mazingira ya shule, nachangamkia fursa. Wanafunzi ni wengi na hii ni biashara rahisi kufanya, na vile vile ili ubalance na masomo, lakini nje ya hapa nina biashara nyingine za kufanya za kujiendeleza zaidi na zaidi mbali na maeneo ya chuo.
Uni Award au Silent Ocean au Uni Award kwa kushirikiana na Silent Ocean. Mwaka jana walikuwepo hapa au mlikuwepo hapa kama waendeshaji wa hili tamasha, na kuna faida mbalimbali ambazo sisi binafsi tumeziona kwa wanafunzi wetu. Kuna namna ambavyo wanafunzi walikuwa wanajiona kwamba hawawezi kufanya, lakini kutokana na mafunzo mbalimbali yaliyotolewa na Silent Ocean kwa kushirikiana na Uni Award pamoja, yaliwafanya wanafunzi wajiamini na kuona kwamba wanaweza kuanzia hata kwenye sifuri. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa na shilingi 1000 ameweza kujichanga kuifanya 1000 iwe 5000, 5000 iwe 10,000, 10,000 kuwa 20,000. Na mpaka sasa tuna wanafunzi wengi ambao kutokana na mafunzo yenu ambayo mmeyatoa mwaka jana au tamasha la mwaka jana limewafanya wanafunzi wengi kuwa wajasiriamali. Kwa hiyo hii yote ni faida ambazo zimetokana na Uni Award pamoja na Silent Ocean ambao elimu yao walitoa mwaka jana kwa wanafunzi wetu.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba niko tayari na nitawahimiza vijana wahudhurie kwa wingi katika tamasha hili ili waweze kupata hayo matunda ya ujasiriamali na ubunifu, lakini pia tuweze kuona vipaji vyao. Kwa hiyo mimi niwatakie tu shughuli njema. Karibuni sana Chuo cha Mipango.
Karibu City College Mwanza campus, wanafunzi tunasoma, tunafaulu, tuna pass. Kozi zote zipo, tunasoma mpaka basi. Walimu wafundisha zote. Oa, acheni makelele wanangu, dondokeni. Kwani kipi wanangu, shukeni. Amna wanangu, mnajitisha kama veni anakikikana wanangu, mnachana.
Tamasha la University Awards limeanza mwaka 2019 ikiwa kama msimu wa kwanza, lakini huu ni msimu wa 8 mpaka sasa, na tulianza kwa mikoa wa Dar es Salaam peke yake. So far away this time around tunazunguka mikoa karibia yote Tanzania. Dhumuni kubwa la tamasha la University Awards ni kuibua na kunyanyua vipaji vilivyopo vyuoni. Hakikisha wewe ni mwanafunzi ambaye uko chuoni na ambaye unaendelea na mafunzo ya chuo, lakini pia hakikisha ni mwanafunzi ambaye una kipaji. Tuna vipaji vingi ambavyo tunavitafuta, lakini tumegusa katika engo ya talanta, lakini tumegusa katika engo ya entertainment, tumegusa katika engo ya ujasiriamali na kadhalika. Lakini hatujaacha vile vipaji ambavyo kwenye umati wa wanafunzi ama vijana lazima uvikute. Lakini watu wengi wanashindwa kujua, je, Tunafanya nini ili kupata ule mshindi? Hatushindanishi ili kupata mshindi. Tunachofanya, tuna show talent yako kwa wanafunzi ili waweze kukutambua, and then tutakupatia tuzo kwa kile ulichokionyesha kwa wanafunzi wengine ama kwa jamii ambayo inakutazama. Neno awards unaweza kujiuliza kwa nini limekaa hapo na kwa namna gani. Neno awards lipo kwa ajili ya kuweka legacy ama alama kwa mwanafunzi ambaye ana kitu ndani yake, namaanisha talanta. Leo hii ninachoamini nikikushindanisha wewe na mtu mwingine ili niweze kukupa zawadi, haitokufikisha sehemu yoyote, lakini mimi naenda kuweka alama ndani ya talanta yako, namaanisha Silent Ocean Uni Awards 2026 imekuwa kwa ajili ya kuweka alama ama legacy kwa ajili ya kipaji chako. So awards imesimama kwa ajili ya kuweka alama ya maisha yako. Ukipata awards yako leo, amini tuzo yako leo inaweza kukusaidia kesho, kesho kutwa, mwakani na hata miaka ijayo. Lakini nikikupa milioni 1 leo, kesho kutwa itaisha tu. So Silent Ocean University Awards ni legacy yako ya leo, kesho na hadi kesho kutwa.
Vile natamba, vile natafuta, kama usijejuta, kama ni pesa fumba macho, usijejipepesa, tushasuka sana mkeka kwa pesa za sadaka, jana kaja.
Siku ya Jumamosi ilikuwa ni siku kubwa na siku nzuri kwa wanachuo wa Mwanza kwa sababu kwanza tulikusanisha wanachuo wote wa Mwanza, lakini pia tukapata nafasi ya kujifunza masuala ya kiujasiriamali. Nilikuwa namaanisha tulipata semina ya jinsi ambavyo kama mwanachuo unaweza ukafanya masuala ya kiujasiriamali. Sio hivyo tu, tulipata pia nafasi ya kujifunza masuala ya kisaikolojia na mahusiano, ambao tulipata mtaalamu wa mahusiano alitufundisha mambo mengi sana. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo tumejifunza siku hii ya semina.
Nimealikwa kwenye tukio hili niongee na nyie vijana kupitia saikolojia na mahusiano. Moja kati ya makosa ni kupata mpenzi au rafiki ambaye haendani na malengo yako. Kwa maana ya kwamba mkishakuwa mmetofautiana katika kile mnachokilenga, wewe unataka kwa mfano upate GPA ya 4, mwenzako amekupenda tu astarehe na wewe bila kujali wewe unahitaji nini. Kwa hiyo hapo tayari mmetofautiana, mwenzako anahitaji starehe, wewe unahitaji pamoja na kuwa na yeye kwenye mahusiano bado unataka taaluma yako ikae pale. Kwa hiyo tayari chaguo lako la huyo mpenzi linakuwa sio sahihi, na linapokuwa sio sahihi, mwisho wa siku unashuka kitaaluma, unapata heart break, unashindwa ujue ufanyaje, unapata mimba zisizotarajiwa pia hapo hapo, kwa sababu tayari mlitofautiana katika malengo. Lakini kama mlikuwa mna malengo mamoja, kutakuwa na mikakati ambayo mtakuwa mmewekeana ni wakati gani mjikite katika taaluma na ni wakati gani mjikite katika mahusiano kutokana na matakwa yenu na interest zenu. Lakini pia kosa lingine kubwa kuliko yote ni pale inapotokea shida katika mahusiano alafu unakaa kimya. Kwa hiyo hiyo tunaita ni red flags ambayo unatakiwa ujue kabisa huyu mtu tayari amekuwa hatari kwako, na uchukue nafasi ya kwenda kutoa taarifa kwa wahadhiri wako au kwa washauri wako kwamba kinachoendelea katika mahusiano kinahatarisha maisha yako.
Hilo lako baby face na hilo kuu, ila michezo ya chini juu unaniweza baby, my love, my love.
Vizuri, unategemea kupata kitu gani cha kitofauti siku ya leo?
Kwa sababu kuna semina, na expect kwamba kutakuwa na kitu kipya tofauti na vile venye tunajifunza darasani. Na expect labda kutakuwa na elimu mpya kuhusiana na hasa mambo ya biashara, lakini pia tumekutana na watu wengi tofauti tofauti kutoka vyuo tofauti tofauti, lakini pia tumekutana na Silent Ocean wenyewe. Na expect pia kutengeneza bond kupitia hawa watu, wanipatie walichonacho, lakini pia niwapatie nilichokuwa nacho, nisitoke mtupu.
Nipo hapa leo ili kupata ujuzi na mambo tofauti kwenye mambo ya kibiashara, cause mimi nasomea afya, ila mbali na afya nategemea kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa. Huwa mimi modo wangu au mtu ambaye namtazama sana kwenye ufanyabiashara ni Kwa hiyo nimekuja hapa kupata ujuzi mbalimbali ambao unaweza ukanifikisha hata sehemu ambapo nimefika.
Cha kwanza tuliambiwa kwamba kuna unaweza kuanzisha biashara bila mtaji. Kwa hiyo nataka nijue ni kivipi naweza nikaanzisha biashara bila mtaji.
Ukipata nafasi ya kuweza kuuliza swali lolote kwa siku ya leo, unatamani ujue kuhusiana nini kutoka Silent Ocean?
Cha kwanza nataka nijue je, ni kivipi mimi naweza nikawa mmoja kati yao kama katika biashara. Maana tuna aim na wenyewe siku moja tuje tufanye biashara kutoka China kuja huku, kutoka sehemu fulani, kutoka nchi fulani kuja huku. Kwa process zikoje, tujue utaratibu ukoje na Maybe nikipata fursa zaidi nijue kabisa kama mimi kijana nijiandae na mtaji wa kiasi gani ili niweze kufanya biashara kutoka nje kuja Tanzania.
Kuagiza Silent Ocean haina maana kwamba uwe na million of money kwamba ndio uagize. Hata ukiwa na shilingi 40,000 unaweza ukaanza biashara yako, mtaji wa hereni, mtaji wa bangili, na mzigo wako ukakufikia salama Silent Ocean bila hata udukuzi wowote, na riski zitabea kwao hadi mzigo wako utakapofikia. Kwa hiyo karibuni sana mwagize na Silent Ocean.
Lakini siku ya Jumamosi ilikuwa ni siku kubwa na siku nzuri sana kwa maambasada wa Silent Ocean Uni Awards kwa mkoa wa Mwanza, kwa sababu kwanza walibe recognized na kupatiwa vyeti ambavyo vinawaashiria kwamba wamebe recognized na taasisi ya Silent Ocean Uni Awards. Hii ni siku nzuri sana, lakini pia mimi mwenyewe nimefurahi sana kwa sababu hawa ni watu ambao wametusaidia sana kwa mkoa wa Mwanza, wamehakikisha tunapita kila chuo, lakini pia wametulinki na watu ambao ni muhimu sana wa kuhakikisha kwamba tunakutana nao, na wale wanafunzi au wanachuo ambao wana vipaji tumepata nafasi ya kukutana nao. Lakini mimi pia nimefurahi kuona kwamba Silent Ocean Uni Awards imetambua umuhimu wa ambassadors ambao wametusaidia kwa kila sehemu kuhakikisha kwamba event inafanyika, lakini pia seminar inafanyika vizuri na kila kitu ambacho tumekipanga kwa ajili ya Mwanza kinafanyika vizuri.
Karen Peter Magembe.
Silent Ocean Uni Awards msimu wa 8, kipato chako cha tosha, hakuna kusahau.